Thank you so much mtazamaji Papa Ronah TV. Leo niko na Vesh ambaye ni msichana ambaye anafanya vizuri sana kwenye social media, TikTok, kila mahali. So maybe nianze ajiintroduce mwenyewe. Vesh, watu wanataka kujua zaidi Vesh anatoka wapi na Vesh aliweza kujiunga aje na Luhya Nation.
Kwa majina naitwa Vesh. My full name ni Veronica Wamalwa. Nyumbani natoka Kitale, place inaitwa Victory. Nimependa sana at least venye tuko sahi tumejiunga kama Luhya Nation, tumeleta Waluhya pamoja, tunafanya kazi nzuri. Although kuna maneno mbalimbali lakini tumefocus, tuko pamoja, tunagongana hizi vita tuone penye tutafika.
Na maybe nirudi kwa Vesh, kuna Vesh tag hapa, maybe utuambie tu majina kwanza.
Kwa majina naitwa Rena, hiyo ndio real name yangu. Mi natoka Bungoma, place inaitwa Bumula. Kujiunga na Luhya Nation imenifunza mambo mingi, kuwa na upendo, kupendana hata kama kuna shida, lakini mkiwa na amani kila kitu ni sawa. Ni hayo.
Thank you so much. Na maybe turudi kwa Vesh. Vesh, kwa mtu ambaye watu ambao waliweza kukaa chini wakaleta Luhya Nation pamoja, wewe unaweza waambia nini na nani hao ambao walianzisha hii mchakato wa Luhya Nation?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru my big friend Zack. Anajulikana kama Luhya King Official. Alikaa chini akaniambia, Vesh, tunataka tupange venye tunaweza leta hawa watu pamoja. Nilichukua hiyo nafasi nikasema asante sana, kwa sababu hii kitu kwangi rahisi, na ukianza hizo vita, ukianza kupigiwa vita wakati kama saa hii, inafaa ukuwe umefocus, ukubali kila aina ya maneno. Kama saa hii ni Luhya Nation imenifunza mambo mengi, imenifunza kukaa strong, imenifunza kusikia maneno ya watu, imenifunza venye naweza kaa kwa hii dunia, nione venye naweza endeleza na wengine.
Na kuna watu ambao walikuwa wanaongelea kwamba maybe wanataka kujua Vesh anafanya nini ama anafanya kazi gani apart from TikTok.
Apart from TikTok, mimi ni house manager, nafanya kazi ya nyumba.
Watu walikuwa wakisema hii kitu mtandaoni kulingana na venye wasichana wanapatikana CBD, the way wanachapa look, wanavaa vizuri, hiyo si pesa ya house manager. Maybe uexplain hao Waluhya ambao wanataka kuharibu umoja ama unity ya Waluhya.
Ningeanza kwanza kusema watu wanafanya kazi, na ukifanya kazi lazima uko na pesa zako, si ati mtu anaweza kuona umeng'ara vizuri akafikiria maybe unapewa na mtu. Ni kazi unafanya ukipata pesa, unaweza nunua chenye unataka ukajifurahisha nazo. Kama kukuja CBD si shida. Tumefanya kazi, ukihesabu tuko weekdays, uko kuanzia Monday mpaka Saturday uko kwa nyumba. Saa Sunday at least tunatoka tukakutana na watu, at least tujuane na watu mbalimbali wa aina mbalimbali wenye hawajui. Sasa ni hivyo ndio maana tulisema tutaunganisha watu, tukutane pamoja, tujuane watu wa aina mbalimbali.
Thank you so much. Maybe tuanzie kwa rafiki yako, maybe luku kutoka chini mpaka juu ina cost how much?
Trouser ni 1500, top ni 24, French ni 1500, kiatu ni 1500.
Wow. Thank you so much. Vesh, maybe kutoka chini mpaka juu, maybe umevaa how much, ili Waluhya wajue kazi ya house manager pia iko na pesa.
Tuanze kwanza kuanzia chini, viatu ni 700, trouser ni hiyo 700, top ni 150, jacket inaweza kuwa kama 200. Tukikuja kwa hairstyle ndio ni 2000. Sijui kama wanaona house managers hakuna pesa huko, lakini tunapata hizo pesa vizuri tukazitumia.
Juzi nimeona umeenda kuona Shanil huko Kayole Junction. Maybe kuna kitu mmefanya ama tungoje ni nini ambayo mmefanya?
Shanil is my best friend. Ani huyo ni kama dadangu mkubwa kwa sababu ananipeanga mashauri mbalimbali. Kukutana na Shanil si mwaka, waliniona kama nimeenda hii mwaka, lakini si mwaka, ilikuwa mwaka jana, lakini sasa ni vile nili reflect nini hiyo picha wakaona ni kama nimeenda huko juzi, lakini napangilia venye ndamfikia.
Bajo Boy amefanya ngoma, umefanya challenge kweli?
Nimefanya challenge za ngoma yake mbili, mara challenge mbili.
Na maybe tuseme unaweza ambia aje hao Waluhya ambao wanataka kuharibu unit, especially hao ambao wanataka kuharibu Luhya unit.
Ningependa sana kuambia tukuwe na umoja, tupendane kama Waluhya, tuache chuki, tuache fitina, tuache kuchukiana kwa mambo yenye hata hayana maana.
Juzi Chinese girl ametusi Karo. Wewe unaweza ambia aje Chinese girl hata kama msha sort the last word unaweza ambia Chinese girl?
Mimi kama rafiki ya Chinese ama tumejuana social media, ningesema tuache chuki, tupendane sisi kwa sisi kama wasichana.
Thank you so much, Vesh. Maybe the last, Vesh, unatoka Western side gani home?
Natoka place inaitwa Kiminini, mahali penye panaitwa Big Tree.
Kama mtu akapa hivi anafanya kazi ya house girl ama house manager, the last watu unaweza mwambia
Namwambia ashikilie hapo sana, kwa sababu kazi ni kazi, pesa haijui ati huyu ni house girl, huyu si house girl, pesa ni pesa.
watu wa kufollow aje to social media?
TikTok ni Vesh 388, YouTube ni Vesh 1480, Facebook ni Vesh.
Thank Una feel aje jinsi unaona watu wanakupenda sana? Una feel aje?
Na mimi pia nawapenda, nasikia vizuri, yani hiyo ni furaha yenye si ya kawaida.
Thank you so much. Nimefurahi sana kuwa na Vesh. Wacha nirudi kwa Vesh take. Maybe the last word unaweza ambia Waluhya.
Mi naweza ambia hivi Waluhya, mi nawapenda, nawapenda sana, tuendelee kufanyia pamoja.
Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV. Leo tumekuwa na Vesh na rafiki yake ambaye nitaweka majina yake hapo kwa clip. Thank you, nimefurahia sana kuwa na nyinyi. Mungu awabariki na muendelee na unit. Luhya Nation tunaenda mbali.
Amen. Thank you so much.
Thank you so much.